Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hii ni fafanuzi kwa ajili ya klipu ambayo nimeiposti, lakini kwa klipu hii nataka niongee nini maana ya kuimba vizuri, kuhubiri vizuri ama kuwa mhubiri mzuri. Nini maana ya kuimba vizuri, kuwa mhubiri ama mtumishi mzuri, ama nini maana ya kuwa na huduma nzuri? Kabla sijaingia ndani niseme mimi waga sikai na rafiki mmoja muda mrefu, na pengine labda kuna watu ambao wanaweza wakaja karibu na mimi wakafikiri kwamba kwa mashauri na maneno yao wanaweza wakanibadilisha nia nilionayo. Mimi msimamo na maisha ambayo nafikiria kuyaishi ni msingi wake umejengwa kwenye athari ambazo zilinikuta. Msingi wake, mizizi yake imejijenga kwa yale ambayo nilijionea mimi, yaani hasara ambayo ilikuwa inasababishwa na makosa yangu mimi. Huko ndipo msingi wangu ulipotoka. Kwa sio jambo jepesi ukaja na ushauri wa namna yoyote na kufikiri kwamba nitauelewa kiwepesi, nitakusikiza. Lakini mimi najua nini ninachokifanya. Najua nini ninachokifanya. Lakini pia ni mmoja kati ya wanadamu walio na hekima ya juu zaidi. Niende kwenye klipu. Hapa nataka kwanza nisome andiko hili. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, wakisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Watu wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Wakasema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Naishia kwanza hapa. Kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mchawi kwenye mji wa Samaria. Yeye alikuwa anawashangaza watu ila kwa kutumia uchawi. Uchawi ni nini? Uchawi ni kitu chochote kile ambacho unamfanyia mwenzako ambacho kitamletea madhara baadaye. Narudia tena. Uchawi ni nini? Uchawi ni nguvu za giza ama ni jambo lolote lile ambalo linatumiwa kinyume na Mungu ambalo litaleta madhara kwa watu wengine. Huo ndo uchawi. Ndio maana mchawi sio yule tu wa kuruka usiku. Wachawi ni wengi tu tunakutana nao barabarani. Sasa nirudi kwenye pointi sasa. Ile andiko nimelisoma ili uone wanadamu wanavyoshangaa. Nina pointi mbili ama tatu nne hapa. Nataka niongee, je, hivi kutizamwa na watu wengi ndo kuwa mhubiri mkubwa ama ndo kuwa mwimbaji mkubwa ama ndo kuwa kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwanza naomba ujue asilimia kubwa ya watu wanaofuatiliwa na watu wengi ni kundi la kina Simoni mchawi. Wanawashangaza watu. Inaweza ikawa kwa nguvu za giza, lakini pia inaweza ikawa kama hawa vijana wahuni tu hawa. Inaweza ikawa pia kwa njia wanavyowavika waimbaji ambao wanaimba nao. Kwa hiyo watu wanakuja kuwashangaa. Kumbuka, watu waliwasikiliza kwa sababu aliwashangaza. Watu wanakushangaa. Watu wanakuja kukuangalia kwa sababu wanakushangaa. Sasa jiulize, wanakushangaa kwa uchawi ama kwa ucha Mungu? Wanakushangaa kwa uchawi ama kwa ucha Mungu? Unakuta kuna video fulani ambazo zinakimbia, ina viewers nyingi, unafikiri watu wanakwenda kuangalia kujifundisha, kumbe watu wanakwenda kuwaia ili jamaa limetupotoshaje leo.
Kuna watu wengine ambao wanasema mimi nahubiri sana, mimi ni mhubiri mkubwa, watu wengi wananifuatilia YouTube, watu wengi wananisikiliza. Nataka nikwambie kwamba kuwa mhubiri mkubwa sio kufuatiliwa na watu wengi, ama kuwa mwimbaji mkubwa sio kufuatiliwa na watu wengi, sio kusifiwa na watu wengi. Simoni Mchawi watu wote walimsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu tu ya uchawi. Watu walikuwa hawajafunguka akili. Hatuhubiri Injili, hatuhubiri Injili, hatuna uchungu wa kazi ya Mungu na hatujui nini tunachokifanya. Tunafanya mambo kwa ajili ya faida zetu wenyewe, tunafanya mambo kwa ajili ya maslahi yetu wenyewe, tunafanya mambo kwa sababu ya faida zetu, yani sisi tuonekane sisi kuliko Mungu ama Kristo kuonekana. Na hii inakuwa sababu ya sisi kutenda mengi ambayo hayana tija kwenye maisha ya watu. Biblia inaniambia nini? Kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 23 anasema hao manabii, wachungaji na watu wenye huduma wanaopotosha watu, wala hakuna anayerejea na kuziacha njia zake mbaya. Kabla hujajiita mhubiri mkubwa, uliza swali, lengo la injili lililenga nini? Zinaitwa nyimbo za injili. Nyimbo za injili zitakiwa ziwe nyimbo ambazo zinabeba neno la Mungu ndani yake. Nyimbo za leo hazina hata ujumbe. Nasikia tu nyimbo ni jaribu mateso, jaribu mateso. Unajiuliza, hii gospel iliimbwa wapi? Sasa kuimba vizuri ama kuhubiri vizuri sio kuongea maneno, sio kuimba maneno ama sio kuhubiri maneno yenye kuwafariji watu ama maneno ambayo nyewe mnayaita kwamba ya hekima. Hapana, bali ni kuongea maneno japokuwa yatawakwaza watu, japokuwa yatawaumiza watu, ila yawe na faida mbeleni. Unajua siku zote wema unakuwa na uchungu wakati unapoutenda, lakini kuwa na faida kubwa sana baada ya kumaliza kuutenda. Sasa usijisemi kwamba wewe ni mhubiri mkubwa, na kipimo cha wewe unahubiri injili ya kweli sio viewers ngapi ulizonazo. Angalia comment, wangapi wanasema asante, wangapi wanasema niliacha hiki na kile kwa ajili yako. Pitia kwenye hao waimbaji na mnaowaita waimbaji wa gospel hawa, pitia, ukiona vingi utakuta tu amena na kusifiana sifiana tu, ndio mtakuta wengi kwa waimbaji wengi wa gospel. Lakini nataka nikwambie, injili, mhubiri injili ya kweli, mhubiri injili wa kweli, yapo mawili tu. Idha mtu anayemsikiliza atubu na kuacha njia mbaya, ama aokote mawe ampige. Ni mawili tu. Haya mengine ya kusifiwa sifiwa mimi bado sijawahi kuyaona, lakini kwa sababu tuna malengo ya kwetu ya tofauti na ya Mungu, ndio maana tunaishi tunavyotaka, ndio maana tunatenda tunavyotaka. Mimi nataka niwaambie kwamba kuwa mwimbaji mkubwa ama kuwa mhubiri mkubwa sio kutizamwa na watu wengi, sio kushabikiwa na watu wengi, wala sio kupendwa na watu wengi, bali ni namna gani ulivyowabadilisha watu. Na mimi nimejipima, ni moja kati ya mtu ambaye nafahamika sana, ila nina watu wengi ambao hawapendagi kucomment. Nina watu ambao wananifuatiliaga sana na wewe unanitizama ukiwemo, lakini hawapendi kucomment. Hawapendi kucomment kwenye mtandao. Message private wengi wanaingiza, asante mtumishi, asante, lakini zile za kwenye mtandao wanaacha. Nataka niseme nini? Neno la Mungu, kazi, lengo la Mungu kutuma wahudumu wote. Usije ukasema tuna huduma tofauti. Soma kile kitabu cha Waefeso 4 anzia 11 malizia mpaka 14. Alileta huduma zote kwa lengo moja, kumtafuta mtu mkamilifu. Biblia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 anasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi ya shetani. Mimi nadhani injili ya kweli Ama mhubiri wa kweli sio wote wanaokimbilia prosperity, sio wote wanaokimbilia kushangiliwa na watu wengi, bali angekuwa mhubiri ambayo anatamani kuwabadilisha watu, anatamani kuwahubiri watu neno la haki, neno la kweli, watu wabadilike na kuacha njia zao mbaya. Kipimo cha kweli cha mhubiri ama cha mwimbaji sio anashangiliwa na watu wangapi, ni watu wangapi amewabadilisha. Hata Simoni mchawi walimshangaa. Wanadamu wenyewe wanachotaka ni kufarijiwa, haswa wanadamu waovu. Ndio maana ukuta hadi gospel leo imebadilika, inakuwa ni gospel ya prosperity na kitu cha kusema jaribu tu, lakini hakuna matokeo yoyote kwa habari ya Injili. Hakuna matokeo. Badala yake tunaingiza fashion zetu kwenye Injili, alafu tunaita hakuna kumhukumu mwingine. Mnavalia watu huni hata mjui nini maana ya nguo. Mwanadamu alipozaliwa hakuumbwa na nguo, lakini mwanadamu alilazimika kuvaa nguo baada ya akili ya mwanadamu kuwa inaanza kufikiria dhambi. Haleluya. Kazi ya nguo, hauvai nguo kwa sababu ya Mungu. Unavaa nguo kwa sababu ya wewe uwazuie watu wengine. Sasa mnavalisha watu vimini kwenye nyimbo, alafu bado mnataka tu tuwashangilie. Mnalinda watu wa kila aina kwenye makanisa, bado mnataka tuwashangilie. Haleluya. Mambo mengine mwe mnafanya ila mjue hata Mungu anaumia. Hata Mungu anaumia. Watu waliowatuma mmegeukia mambo yenu. Kisa tu mpate sifa tu kwa wanadamu.